Mmoja wa watu katika dunia ambao hawajawahi kusahaulika kwa sababu ya mambo makubwa ambayo alikuwa amefanya ni mtu anaitwa Alexander the Great. Alexander the Great wakati anaanza kupigana alikuwa ni kijana mdogo sana wa miaka kama 22, na takwimu na historia inaonyesha alikuwa na vifaa dhaifu, lakini si tu alikuwa na vifaa dhaifu, lakini alikuwa na wanajeshi wachache ukilinganisha na wale aliokuwa anaenda kupambana nao. Yeye alikuwa na wanajeshi takriban 22,000 tu, lakini wale aliokuwa anapambana nao walikuwa zaidi ya wanajeshi 50,000. Lakini nini kilitokea? Alexander the Great katika umri wa miaka 22 alitawala dunia kwa kumshinda mfalme mwenye nguvu sana kwa wakati huo, Darius wa Persia. Na kwa nini aliweza kumshinda? Alipoulizwa alisema kuna kanuni inaitwa the Offensive Principle ambayo ndio aliitumia kupata ushindi wake katika kile alichokifanya. Kanuni hii wameitumia watu wengi kwenye majeshi, kwenye biashara na kwenye kazi. Na ndio maana leo nataka nikufundishe kanuni hii yenye maeneo manne, component nne za kanuni hii ambayo ukianza kuitumia leo itabadilisha maisha yako kabisa. Eneo la kwanza kabisa la kanuni ya offensive tunasema take steps. Alexander the Great anasema yeye kikubwa alichokuwa anakifanya ni kwamba alikuwa anachukua hatua. Usisubiri mambo yakamilike, usisubiri kila kitu kiwe sawa sawa. Tunasema watu ambao wanasubiri perfect condition au wale wanaoitwa perfectionist huwa hawafiki mbali sana katika kile ambacho wanakifanya. Tafiti nyingi sana zimefanyika zikaonekana kwamba watu ambao kila wakati wanasubiria kila kitu kiwe sawa sawa, ukiwauliza kwa nini hujaanza ile wazo lako ulikuwa unataka kufanya, wanasema unajua mazingira yako sawa sawa, unajua vitu fulani haviko sawa sawa. Watu ambao hawachukui hatua kuelekea katika wazo lao kila siku huwa hawafanikiwi katika lile wazo. Kanuni ya offensive inasema take steps. Na unapochukua hatua kuna vitu vya msingi viwili ambavyo unatakiwa lazima uvishinde. Cha kwanza, lazima ushinde uoga. Kwa tunasema be courageous, uwe na ujasiri wa kuchukua ile step. Kuna watu ambao ni waoga, wana mawazo mazuri, wana vitu vizuri wanataka kuvifanya, lakini wana hofu ndani yao, wanaogopa kuchukua hatua. Wengine wanaogopa kwa sababu ya vitu ambavyo wanaogopa kwa sababu ya riski ambayo inahusika, wengine wanaogopa kwa sababu ya uncertainty, hawajui kitu gani kitatokea. Wengine wanaogopa tu kwa sababu imekuwepo ndani ya muda wao, ndani ya moyo wao kwa muda mrefu sana. Lakini jambo la pili, kuna watu wanaogopa kuchukua hatua kwa sababu ya fear of rejection. Wanaogopa kukataliwa. Lakini unachotakiwa kujua ni kwamba principle of offensive inasema take steps. Kwa mfano leo kuna mtu unatakiwa kumuona, kuna mtu unamtafuta, mpigie simu, nenda ofisini kamtafute. Usiogope. Leo una wazo unataka kuanza kulifanyia kazi, anza kulifanyia kazi, usisubiri. Hakuna wakati mambo yote yatakuwa sawa ili uanze kufanyia kazi. Chukua hatua mara moja. Leo isipite kabla hujachukua hatua ambayo umekuwa ukiahirisha kwa muda mrefu sana. Jambo la pili au component ya pili ya kwenye offensive principle tunasema inaitwa usisubiri kuwa na vingi. Usisubiri kuwa na vingi. Ukifuatilia historia ya vita wakati wanapigana, Alexander the Great, inasemekana kwamba vifaa alivyokuwa navyo vilikuwa ni duni sana. Duni sana, sio vifaa vya kisasa, havikuwa vifaa vya kisasa. Lakini anasema niliamini kwa vifaa nilivyokuwa navyo, kwa sababu nina maono makubwa, bado naweza kuvitumia. Leo watu wengi sana hawafanyi vitu kwa sababu wana visingizio. Mtu atakwambia sina frame ya kuanzisha duka, sina mtaji mkubwa, sina elimu kubwa. Hivyo visingizio tunasema ukivitumia maana yake wewe hautumii kanuni ya offensive principle. Unachotakiwa kujua ni kwamba kwa kila kilichopo katika mkono wako, kila rasilimali inayokukabili, ulionayo, inayokuzunguka, unatakiwa uitumie kwenye kutimiza malengo yako. Kwa hiyo cha kwanza sio kujiuliza sina nini. Cha kwanza ni kujiuliza una nini mkononi mwako. Na mara nyingi kuna vitu vingi ambavyo tunavyo tunavidharau kwenye maisha yetu, na wakati mwingine hatujui vina nguvu kiasi gani. Lakini kama tukifungua macho na kuona, inawezekana vikawa ni vitu ambavyo vitabadilisha kabisa namna tunavyo approach maisha na kufuatilia ndoto zetu. Wakati fulani nilipokuwa nasoma Biblia nilishangaa sana wakati Mungu amemtokea Musa, anamtuma kwenda kuokoa wana wa Israeli. Musa alikuwa anachunga tu kondoo na ng'ombe wa mkwe wake, na alikuwa na fimbo yake mkononi. Alipokutana na Mungu, kitu cha kwanza alimuuliza, alimwambia Musa, una nini mkononi? Musa akasema na fimbo tu ambayo ni kavu, kama vile alikuwa anaona haina nguvu yoyote, sio kitu cha maana. Na Mungu akamwambia, kwa kutumia fimbo hiyo nitaokoa taifa langu. Alimwambia itupe chini, kumbe fimbo ile ina miujiza ndani yake. Kuna vitu vya miujiza vinaweza vikafanyika. Wakati mwingine tuna vitu vikubwa ndani yetu ile tunavidharau, tunaona vile havina nguvu, havina maana, kwa sababu hatujavipa thamani. Leo nakupa changamoto, usiangalie hauna nini, angalia una nini. Unaweza ukaorodhesha una kitu gani wewe ambacho unacho, unaweza ukaanza kukifanyia kazi na ukaanza kutumia. Inawezekana ni ujuzi, Inawezekana ni connection, kuna watu unafahamiana nao. Inawezekana ni experience fulani, uzoefu ambao unao. Inawezekana ni kiwango fulani cha elimu ambacho unacho. Inawezekana ni rasilimali ambayo inakuzunguka. Una nini mkononi? Ndio swali langu kwako. Jambo la tatu ambalo unaweza ukalitumia katika component tatu ya kanuni ya offensive inasema don't live to avoid loss, live to win. Usiishi kwa kukimbia kupata hasara, ishi kwa kutaka faida. Hii ni falsafa muhimu sana ambayo unatakiwa uifahamu. Kuna mtu mmoja anaitwa T. Harvey ameandika kitabu chake kizuri sana kuhusiana na The Millionaire Mind, na alizungumza kwa undani sana kuhusiana na hii kanuni. Anasema watu wengi sana wanafeli kwa sababu wanafanya vitu kwa kuogopa kushindwa badala ya kufanya vitu kwa kutaka kushinda. Mtu ambaye anaogopa kushindwa ni mtu ambaye hawezi kuchukua hatua kubwa kwenye maisha yake. Kwa sababu swali lake la kwanza, mtu ambaye anaogopa kushindwa anasema itakuwaje nikiwekeza nikapoteza pesa zangu? Itakuwaje nikifanya na nisipate matokeo? Lakini mtu ambaye anafanya ili ashinde anajiuliza swali kinyume chake. Anasema hivi vipi nisipofanya alafu nitakuwa nimepoteza fursa kubwa sana. Yeye anaangalia kile kitu ambacho atakikosa kwa kutokufanya. Huyu mwingine anaangalia kile kitu ambacho atakikosa kwa kufanya. Ni falsafa mbili tofauti kabisa kwenye maisha. Na wewe usifanye vitu kwa kuogopa kupoteza, fanya vitu kwa kutaka kupata. Kwa hiyo leo usiogope kwamba hivi nitapoteza, hii itaenda vibaya. Fanya kwa sababu unajua usipofanya kuna kitu kikubwa ambacho ungekipata na hautakipata. Fanya kwa sababu unataka kushinda. Fanya kwa sababu unataka kuwa na mambo makubwa. Fanya kwa sababu unataka kufikia malengo makubwa ya maisha yako. Hii ndio falsafa ambayo Alexander the Great alikuwa anaitumia kwenye maisha yake. Hakuwa anaogopa kushindwa. Hakuwa anasema vipi tukienda afu tukashindwa vita. Alikuwa anasema hapana, tukienda hatuendi kwa sababu tutashindwa, tunakwenda kwa sababu tutashinda. Kuna kitu gani leo ambacho unataka kuanza kukifanyia kazi kwa sababu unajua kabisa utashinda na hauogopi kushindwa? Component ya mwisho ya nne katika kanuni ya offensive tunasema every day build on your yesterday's success. Kila siku jenga katika mafanikio yako ya jana. Kanuni ya offensive haikutaki kwenda hatua mbili mbele alafu unarudi hatua tatu nyuma. Inakataa. Inataka ukienda hatua mbili mbele, kesho endelea hatua mbili zingine mbele, kesho kutaendelea hatua moja mbele, lakini kila wakati usirudi nyuma. Unatakiwa kila wakati unasogea hatua, unaenda hatua mbele, unaenda mbele mpaka unapata kile kitu ambacho unakitaka. Usiwe mtu ambaye unarudi nyuma kila siku. Hii tafsiri yake nini? Kuna watu hawatumii kanuni kwa sababu kila siku wanaanza kitu kipya, kila siku wanaanza jambo jipya, kila siku wanaanza kufukua msingi upya, kila siku wanafukua mbegu waliyopanda upya. Ukiwa mtu namna hiyo hautaweza kufanikiwa. Kanuni ya offensive inasema uwe consistent katika kitu unachokifanya, uwe na continuity. Unapoanza kufanya, hakikisha unajenga kwenye msingi wako wa jana. Usiwe mtu ambaye leo unafanya, kesho unaacha, leo unafanya, kesho unaacha, leo unafanya, kesho unaacha. Ukiwa mtu namna hiyo, hautafika kule ambako unataka kwenda. Alexander the Great alikuwa ni kijana mdogo, alikuwa na vifaa dhaifu, alikuwa pia na wanajeshi wachache, lakini aliamini katika maono makubwa alionayo na akatumia component hizi nne katika kukamilisha wazo alilokuwa nalo. Leo bila kujali kiwango chako cha elimu, bila kujali jinsia yako, bila kujali unajuana na watu wangapi, bila kujali umri wako, bado una uwezo wa kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako na historia ya dunia ikakukumbuka. Sijajua katika kanuni hii niliyoisema na maeneo ya manne, ni eneo gani katika maeneo manne ya hii kanuni unataka kuanza kuyafanyia kazi sasa hivi? Naomba uniandike hapo chini kwenye comment ni eneo gani katika maeneo manne unafikiri unatakiwa ufanye kazi ili ubadilishe maisha yako kwa haraka, na mimi nitakuwepo kwa ajili ya kukushauri zaidi. See you at the top.